Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia hii YouTube channel yetu. Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo ilikuwa pia ikiendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na kuna michezo miwili tu ambayo ilikuwa ikichezwa siku hii ya leo ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mbeya Kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Ruvu Shooting dhidi ya Coastal Union. Mbeya Kwanza waliwakaribisha Dodoma Jiji wao wakiwa nyumbani, na mchezo wao umemalizika kwa sare ya bila kufungana, yani 0-0. Na mchezo mwingine ni wa Ruvu Shooting dhidi ya Coastal Union. Ruvu Shooting wao waliwakaribisha Coastal Union nyumbani, wao wameondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union, goli ambalo lilifungwa na Sadat Mohamed dakika ya 61 ya kipindi cha pili. Na hayo ndiyo matokeo ya michezo miwili ya leo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilikuwa ikiendelea. Sasa baada ya matokeo hayo, kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambao ni wa leo tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021, na kusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 na michezo ambayo imecheza na alama zake ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 6. Nafasi ya pili inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 6. Nafasi ya tatu inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 6. Nafasi ya nne ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 5. Nafasi ya tano ni Mbeya City, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 5. Nafasi ya sita ni Namungo FC, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 4. Nafasi ya saba ni Simba Sports Club, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 4. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 4. Nafasi ya tisa ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 2. Nafasi ya 10 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 2. Nafasi ya 11 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 2. Nafasi ya 12 ni Azam FC, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 1. Nafasi ya 13 ni Biashara United, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 1. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 1. Nafasi ya 15 ni KMC, wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 1. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Geita Gold, wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 1. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Michezo mingine itachezwa tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2021, na kutakuwa ni michezo mitatu. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Tanzania Prisons ambao utawakaribisha Biashara United. Mchezo mwingine utakuwa ni wa KMC, wao watawakaribisha Young Africans. Mchezo mwingine ni wa Azam FC, wao watawakaribisha Namungo. Na michezo hii ukija kuangalia imepangwa mida tofauti ya kuchezwa. Mchezo wa Tanzania Prisons utachezwa saa 8 kamili za mchana, mchezo wa KMC wenyewe utachezwa saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa Azam FC wao utachezwa saa 1 kamili za usiku. Hiyo ndio michezo ambayo tunasubiri kuitazama tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2021. Nini Maoni yako juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao upo mpaka hivi sasa na ukiwa ni mzunguko wa tatu na zikiwa ni timu nyingi ambazo tayari zimeshacheza raundi hii ya tatu na bado timu chache tu ambazo zinaweza zikakamilisha mzunguko huu wa tatu. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwambafive.